Sema kuwa mama ni mama hata kama ni rukwama, lakini pale inapofika kuwa mama anamfundisha mwana wake kazi ya ukahaba ili kuilisha familia yake, bado ataitwa mama? Makala ya Silisili ya Ukahaba yanaangazia jinsi ukahaba ulivyoshamiri katika maeneo ya pwani, ikiwemo katika miji ya Malindi, Ukunda na hata jijini Mombasa. Mwanahabari wetu Saida Swaleh anakupa taarifa hii kwa kina.
Maeneo ya pwani ni maeneo yenye anasa chungu nzima, lakini licha ya hayo, akina mama kutoka sehemu kama hizi ni wenye kuungulika baada ya kuwahusisha watoto wao wa kike katika biashara ya kujiuza kimwili, ima ya kujiendeleza kimaisha au kuendeleza anasa zao. Hiki ni kisa cha mama na mtoto ambao wanaojihusisha katika shughuli ya kisherati.
Kazi ya ukahaba mimi nilianza wakati nilikuwa na bwana mzuri sana, babake hawa watoto wangu. Ikawa sasa yeye tuna problem, lakini Mungu akajalia akapata kazi akaenda Arabuni. Sasa kumbe sijui yeye ni mteja hapo, mimi sivuti dawa. Alipokuja kutoka Arabuni akaanza naona nauzwa TV, muda nauzwa dhahabu zangu, muda nauzwa nguo, lakini mimi sijui kama yeye ni mteja.
Alwia ana miaka 42. Safari ya maisha yake ni kama hadithi, kila siku ikiashiria ukurasa mmoja wa kitabu cha maisha yake, maisha yaliyojaa mihadarati na ndoa iliyokosa msingi. Aliolewa pindi tu baada ya kuwa mwanamwali, ndoa iliyomgandamiza ukutani kutokana na hulka ya mume aliyejaliwa naye.
Nikaja nikampata msichana mwingine rafiki yangu, akaniambia wewe utakaa uteseke, msichana ni mteja. Lakini mimi pia nilikuwa sijui na yeye ni mteja. Angalia mimi naenda out napata mapesa nini, tuenze tu out nini nini. Nikasema acha niende nikaombe Mungu, mimi watu wangu watalala na njaa, haiwezekani.
Haikuchukua muda akawa kimumunye, maisha ya swahiba wake yakimvutia, huku maisha yake yakimshinda, ikawa njia rahisi ya kukwepa majukumu ya kuwa mke.
Siku ya kwanza aliponipeleka out, kuna mahali kuitwa Prometo. Nilipoenda hapo kwa Taliani, high heels vile viatu vya juu nilikuwa sijui kuvaa. Nikavalishwa high heels. Sasa Mtaliani mwingine mzee wanipenda, akawa sasa yeye amenilenga mimi tu yule Mtaliani. Haoni, na yule rafiki yangu ajua Kitaliani, mimi lugha haipandi ilikuwepo. Sasa akawazungumza naye, basi utakwenda na yule nini? Basi nenda ukamsalimia. Sasa mimi nainuka na viatu vangu vya high heels, nikienda natetemeka, lakini nikifika pale sasa ile glasi iliyopiga na chairs nilimwangukia paka ule mzee na glasi pia chini sote. Ilikuwa ni first time hiyo.
Ikawa ndiyo mwanzo wa maaswi mengi kwenye maisha yake.
Yule msichana rafiki yangu yule mwenye kuvuta drugs akanambia, wewe waona haya namna hiyo ama vipi? Ukipiga mapafu wale utakwenda out, huoni haya, huoni chochote. Lakini mimi ikawa bado sijaingiliana kwenye ile line ya sasa atakuja kunipatia dila za na Kibajuni, yeye ndo auza drugs hii Malindi nzima. Kumbe yeye yuenda kwake kununua. Sasa akaona kunipeleka mimi yeye ndo urahisi apate dawa. Yule jamaa wanipenda lazima atampatia mdete nini, ushanielewa? Haya, tukawa twenda kwenye room hivyo amejifungia karibu mtu 5 6. Mimi situmii uraibu hapo, najaribu jaribu hii mirungi. Katika rumu tumekaa hivi naona moshi, nasikia kisunzi, nasikia nini, mimi natoka nje. Akanambia, wewe mjinga wewe, ukitaka kumdondoa sana yule bwanako yule, piga madude, kwanza utampa michezo, hata mwenyewe ataanza kuweza enda naye hata masaa 5 hata paka asubuhi, utamchizi.
Utamu wa anasa ukamwingia magegoni. Kila ilipofika saa 12 jioni kwake ndio kulikuwa kumepambauka. Maeneo ya starehe kama vile vilabu vya disco vikawa sehemu zake za kuwanasa wateja, wateja waliompa pesa baada ya kuuza mwili wake.
Kazi ya ukahaba naifanya karibu miaka 10, 10 years. Maanake juu napata bwana kwa vile uteja sikai naye, tushaachana, yeye hatumii damu, natumia dawa, tuelewane ile spendi yangu na yake, ushanielewa? Kwa hivyo naweza kupata bwana nikakaa vizuri muda, stress kidogo hiyo kaniregesha pale pa. Mimi nishawahi kumshikia paka mzungu chupa ndipe pesa zangu arosto ziko juu sana. Nishalala naye paka asubuhi, anaonyesha mimi sina pesa paka nde benki. Ushanielewa? Nikikaa naona masaa nipita nasikia kama wazimu.
Ilibidi nimshikie chupa nivunje, ni pesa ingine twapigana nao. Hawa wazungu, acha Afrika wenzetu, mzungu apigana naye kabisa. Akaonyesha sina pesa.
Biashara ya ukahaba ikiwa imenoga hususan katika miji ya pwani kama vile Kilifi, Malindi, Ukunda na hata jijini Mombasa. Utafiti wa shirika lisilo la serikali lenye kutetea haki za watoto UNICEF zikionyesha kuwa familia nyingi katika miji hii wakitegemea biashara ya ukahaba isiwasaze watoto wadogo wa kike na hata wa kiume.
Hapa kuna wasichana ameanza ukahaba miaka 12 hapa Malindi, kwa sababu Wataliani ndo wanaharibu watoto. Ushanielewa sana eh? Miaka 12 wasichana ameanza ukahaba. Mimi nakumbuka hivi katika hali ya uteja wangu kwenda kutafuta, nikapita nyumba nyingine karibu na beach. Nilivyopita huyo mzungu mwenyewe ni marehemu ama vipi, mzee yeye visichana vyake wa Kigiriama miaka 12, miaka 9, miaka 5, miaka 12, miaka 9, miaka 14, miaka 15, hata 20 huwa hataki. Na kiangalia wasichana wetu siku hizi kuna shida. Wengine wamekulia nyumbani kwao kuna mashida, kuna nini. Ukimwonyesha 1000 hivi, hata hataki kujua yeye, aona kama 100,000. Aje upata 1000 atakwenda nao nyumbani, mama watapika siku hiyo. Watu watakaa, watastarehe roho yao nini, kwani nini ndugu zangu wapata shida, labda hawajala kutoka jana. Ushanielewa sana?
Jambo ambalo sikugundua ni kuwa Alwia alinihadithia kisa chake pamoja na cha mtoto wake, maisha yake akiwa simulizi ya makosa aliyofanya, makosa yaliyomfanya mtoto wake wa kike kuiiga mienendo ya mamake.
Singependa usaidizi. Au vipi? Labda za kutokea mtu akanionyesha usaidizi.
Pole.
Mimi nadhulumiwa mpaka urasi wangu kwa sababu mimi ni mteja, na sioni kama kuna serikali zanisaidia mimi. Serikali haiwezi kunithamini mimi.
Na ni kweli siku ya kwanza nilivyotumia.
Huyu ni mtoto wa kike wa pekee wa Alwia ambaye ana ujauzito wa miezi 9. Ameolewa na kuachwa mara mbili, na kama mamake, ukahaba ndiyo mbinu aliyofunzwa ya kujikimu, akiwa miongoni mwa zaidi ya wasichana 3,000 wanaochangia biashara ya ngono na watalii humu nchini.
Sasa kama vile pengine umeenda, si ndio umeenda kutafuta wazungu, Haujui lugha, ndo umeenda ni mwanzo mwanzo, si ndio? Lazima utateseka, ndo uanze kushika rada za pale out. Sasa pengine umeenda hauna kitu, Hauna hata drink ya kuanzia.
Umaskini wao ukiwafedhehesha kuwafanya kuuza miili yao ili kupata pesa za kuweza kununua dawa za kulevya, ikiwa tabia ambayo siyo siri ila imedhihiri na kukithiri.
Nahisi vibaya kwa sababu saa ingine waweza patana na mtu pengine yuko mchafu, yuanuka, lakini sasa wataka zile pesa, bidi wavumilia tu. Sio ati wazungu pia ni wachafu. Lakini sasa bidi wavumilia tu kwa sababu wataka ile mapeni, kwa sababu wataka mapeni shida, inabidi wavumilie.
Kuna wengine wana imani, wengine wazuri, kuna wengine wabaya. Kataa saa ingine kukulipa ama daishasha kulipa na ni mrongo. Wale mamafia sasa wale. Aweza paka kakupiga kabisa.
Babake marehemu akiwa mmoja wa walanguzi wakubwa zaidi mjini Malindi wa mihadarati, biashara ya ukahaba na ya ulanguzi ikiwa imerithiwa kupitiwa kwa mama hadi kwa mwana. Hofu ya kuathirika kwa mtoto wake ambaye bado hajazaliwa ikiwa inatukera mimi na wewe.
Mtoto iko sawa, hata daktari aliniambia saa hii, maanake nilikuwa nataka ni stop mpaka nijifungue nini, nimechoka maanake vile maisha nimeona saa hii ngumu nini, sema afadhali niache tu nivumilie niumwe, lakini ikitoka itakuwa imeisha. Daktari akaniambia saa hii hauwezi Sasa hii haiwezekani wewe kuacha kwa sababu mtoto ashazoea. Yenyewe ukiacha itakuletea shida, waweza hata kuua mtoto pia.
Nenda nikiuchukia kirohoni mwangu, kwa sababu nikiangalia vile mtoto wangu huyu sasa, kama yule sasa, hata sijui miezi yake mingapi ya kuzaa, hata sijui atazaa wapi, eh? Saona
Lakini kila pale mtoto hawezi kuinuka, mama hufanya juu chini kutafuta wateja wa ngono.
nahisi vibaya sana, lakini sasa nitafanya nini? Nikiangalia sina usaidizi wa kumsaidia, mimi ni mteja, eh? Hakuna mtu apende mtoto wake kuharibika. Nataka mimi sasa nifanye mimi nimwangalie, lakini sasa kuhusu arosto noma, huwezi kuvumilia, ushanielewa? Itabidi wewe sasa nyote wawili sasa mwe ratre. Saa ingine mimi ushindwa nikakaa hivi, ndo akaja na funaji, ma shika tuvute. Na sasa jua hana atafanya nini?
Huenda kuwa ni ngumu kutenganisha ukahaba na umaskini na kutenganisha miji ya pwani na watalii, ikiwa sababu ya wasichana hawa kujiingiza kwenye biashara hii na kukidhi kiu chao cha mihadarati.
Inategemea maelewano yako na ule mzungu. Sasa yule short time waweza kuenda akakupatia 5000 3000.
Watoto wakiwa wametumiwa na mama zao kuwavutia watalii hawa, umri wao mdogo ukiwasingizia, huku wengine wasifahamu vituko wanavyofanyiwa. Maeneo kama haya yakiwa mtego, watoto wa kike wakitafuta wanaume na watoto wa kiume wakivuta jicho kwa wanawake waliokosa haya kuwatamani wavulana wadogo. Wengi wetu pengine huhusisha biashara ya ukahaba kuendelezwa pindi tu jua linapozama, lakini tizama kwa makini kichaka hichi cha chombingo au mwembe mkavu kama wanavyokuita wenyewe. Tulipofika hapa ilikuwa mwendo wa saa 7 mchana na tayari vipusa wameshajianika. Ndiyo, macho yako hayakudanganyi, ni mchana na naam, wasichana wako tayari wakijiuza fungu peni. Kichaka ambacho kina wasichana 12 wa tabaka tofauti wakikongamana hapa kuwanasa wanaume, mdogo zaidi akiwa na miaka 18 na mkongwe zaidi hapa akiwa na miaka 31. Mavazi yao yakiwa ya kipekee, wanene kwa wembamba, wenye madaha na waliomakinika, chaguo ni lako.
Hii ni kichaka ambapo haina rooms, haina vitanda. Kwa hivyo mwanaume akipita ni njia pia ya watu wanapita wanaenda makazini. Wengine wanajua wakipita hapa wanapata mademu rahisi. Juu unajua kule mbele mbele mpaka demu mnunulie bia, muongee maneno mengi, mnunulie kuku, lakini hapa ni shika 200 ama 300.
Si tunafanya openly kwa sababu tunatumia drugs, na hii drugs ndio inatusababisha, ndio tunakuja yani tuoni haya, inabidi tunakuja kujitoa mwanga, yani unakuja kufanywa sex, yani kufanya sex yani hadharani, hata uogopi kwa sababu ya hiyo drug huwa haionyeshi, yani inafanya mtu unatoka lile haya lote linatoka, inabidi sasa unaona yani hakuna kitu kubwa.
Kila mmoja hapa ana tajriba ya zaidi ya miaka 6 ya kuwa kwenye biashara hii. Pale tunapozidi kupenya kwenye kichaka hicho, tunakaribishwa na vipakiti hivi vya mipira ya kondomu, baadhi yao waliostaarabika wakijikinga na magonjwa ya zinaa na hata ukimwi.
Mimi kazi ya kujiuza mwili nilianza nikiwa na 18 years, nikiwa Nairobi, juu nilikuwa nacheza show dance. I was a show girl Florida. Nikaanza kudance, nikasikia Mombasa kuna wazungu, maisha Mombasa kuna bahari, ni kuzuri, utaupunch. Nikakuja hapa Mombasa, mimi na huyo mzungu tulishikana beach. Nilikuwa nafanya kazi ya massage. Unaelewa kazi ya massage, kule vibandani kuna massage, mzungu anakuja unamkanda, mara na blow na wewe anakuambia tufanye sexy, hapo mzungu akablow na mimi.
Huku kulingana na shirika la ukaguzi wa takwimu za maambukizi ya ukimwi na virusi vya HIV za mwaka 2011, kadri watu milioni 1.6 wanaishi na virusi vya HIV, huku watu 57,000 wakifariki baada ya kuambukizwa.
Hii kazi ambayo naifanya mimi personal Sheba sipendi kabisa.
Sipendi, najichukia. Nikijiangalia hivi kwa kioo mara mbili, mimi huwa najiuliza ni mimi ama si mimi, ama ni shetani yuko ndani yangu. Juu hii kujiuza si vizuri. Juu ya nini? Naweza kupata kitu ya kwanza ukimwi, kitu ya pili naweza kupata TB.
Kinaya cha eneo hili ni kuwa wanawake wanajua kuwa wamejishusha hadhi. Kiwango cha kujistiri kwenye kichaka hiki ni kufanya vitendo vya ngono hadharani. Leso hii inayokumbatiwa ndiyo hugeuka kuwa kitanda inayotandazwa chini.
Sasa hapa ukienda na mwanaume ni unaingia naye kwa msituni. Ukiingia naye hapo kwa msituni, hapo ambapo mnaenda kufanya hizo shughuli, inabidi anakuambia ako na 100. Unaona? Inabidi mnaelewana. Kama utakubali hiyo 100 nakubali, tunafanya naye shughuli, tunamalizana, naondoka nakuja nachukua mwingine, hivyo hivyo tunamalizana na yeye. Kama ni wa 100, kama ni wa 200 ama ni wa shilingi 70, nakubali, naenda na yeye, tunamalizana na yeye na kuja nachukua mwingine. Hasa kazi ni hiyo, unaweza chukua hata wanaume hata 10 hivi kwa siku yani.
Amini usiamini, nyuso zote hizi zimeshajifungua, ima mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Hofu yao ikiwa ni watoto wao kufuata nyayo zao na kuishia na maisha yayo hayo.
Kama mama ningehisi vibaya sana, yani singesikia vizuri mwanangu akifanya kazi hii, kwa sababu hii ni kazi ya shida sana na ni kazi mbaya na ni kazi ya hatari. Hapa tuko kwenye hatari kwa sababu unaweza patwa na ugonjwa, unaona, unaweza patwa na maradhi tofauti tofauti, ama upatwe na huo ukimwi, unaona. Sasa singependelea mtoto wangu akuje ingilie maisha hii ambayo niko nayo.
Sitaki pia mtoto wangu akikua, ule mvulana wangu juu anakuwa, sitaki akuwa anaambiwa shuleni, mamako ni malaya, niliona mamako akijiuza kichakani. Kitu kama hiyo ina happen. Mamako ni maunga, kitu kama hiyo si vizuri. Kitu kama hiyo inanifanya nasikia so guilty, hata inaweza kufanya nikakunywa sumu. Yule mtoto yeye ndo anapata maisha mangumu, na ndo anapata shida katika maisha yake.
Wenyeji wanakuita Las Vegas, ambapo mchana ni usiku na usiku ni mchana. Pale inapofika saa 12 jioni, wasichana kuanzia miaka 8 hujianika katika mtaa huu wa Mtwapa ili kuanzisha biashara ya ukahaba. Na sio wake tu, wanaume pia wamejitosa katika biashara hii ya kujiuza kimwili. Ni mtaa wenye mambo yote, vilabu vya kila aina na watu chungu nzima wanaopendezwa na anasa za Mtwapa. Hapa ni biashara ya makahaba imenoga, wengi wakikiri kuwa wamesafiri kutoka mbali ili kuchangia kukua kwa mtaa huu. Akina mama wengi wakidanganywa na watoto wao kuhusu aina ya kazi zinazowasafirisha hadi kwenye mji wa raha.
Ni rahisi zaidi Bi Saida kusema kushinda kufanya. Na yule lilomleta mama mwanzo akawa wafanya jambo lile, si kwamba wafanya kwa njia ya starehe, afanya kwa njia ya mahitaji. Mtoto atakwambia wewe mwenyewe wajifanyia kitu kama hicho, wezaje kunizuia mimi? Na wewe ukiondoka sasa, nani atakayetulisha sisi hapa katika nyumba? Ushafahamu? Na maadamu wanufaika kwa fedha, ushafahamu, na kuweza kupeleka maisha, inakuwa si rahisi kwa mama kuambia usifanye, ambapo wewe mwenyewe afanya. Ushafahamu? Na Waswahili wasema mtoto akitukuliwa utasema kishogo cha nina. Nina ni mama.
Na pale kunapokucha, mtaa huu huwazii, kumetulia tuli. Wale waliotaabanika usiku kucha hupata wasaa wa kupata lepe la usingizi. Takwimu za UNICEF zikionyesha kuwa 75% ya wazazi na wahudumu wa baa walikubaliana na kushiriki kwa watoto pamoja na wazazi wao kwenye biashara ya kujiuza kimwili, alimradi tu ni pesa zingewalisha na kuwavisha. Ni kweli kuwa wazee walinena kuwa mwana wa nyoka ni nyoka, lakini sio makosa yote hurekebishwa na kosa au doa kupachikwa na doa lingine, kama anavyotudhihirishia Joseph Mwangi.
Wakati tukiishi na mamangu na yeye kuishi na hawa wanaume tofauti tofauti tukiwa bado Nairobi, mamangu sasa ni kama alinisahau wakati nilikuwa kitu kama 3-4 years, wakati nilikuwa nimeanza kutembea tembea, Na mimi sasa pia ikabidi sasa nimeingia mitaani kuanza kujitafutia kivyangu, kwenda kuokota scrap na kuuza na nini na kuuza. Alafu nikamtoroka mamangu, nikasafiri mi mwenyewe peke yangu kutoka Nairobi mpaka nikafika Mombasa. Alimeet wanaume tofauti tofauti ambao wangeweza labda kumsupport kimaisha na kuweza, kwa sababu mi bado nilikuwa mdogo, angeweza kuafford labda kununulia chakula hapa na pale.
Japo mamake alistiriwa na wanaume tofauti, alipata kinga kwenye kuta hizi za nyumba ya watoto yatima ya Wema. Hapa alisahau maisha aliyoonyeshwa na mamake,
Huwa inaniuma sana, huwa nasikia uchungu sana. Kwanza me being her firstborn and na najua kwamba hana mtu ambaye anaishi naye mmoja. Na hii nitawaambia ukweli, hii ni vita moja mimi kuwa nayo na mamangu juu I see her most of the time. Mimi humtembelea, anaishi tu hapa hapa Mombasa. Mimi humtembelea na ni ugomvi wenye tunakuaga nayo, maana leo nitaenda nitampata ako na mtu fulani. Wameishi naye kama miezi 2-3, amempiga, amemtoroka, amerudi tena kwa street.
lakini ujumbe ni mmoja.
Haijalishi kama mamako labda alikuwa mkora ama prostitute ama mamako ni president, it doesn't matter. Ni wewe mwenyewe ndani yako what you really want to achieve in life, na vile unataka life yako ikue na vile unataka kuishi maisha yako ndio ina matter the most.
Hakuna mtu mwingine ambaye ni mfano mzuri kwa mtoto kushinda mama. Kwa hivyo ikiwa yule mtoto ataona mama anafanya na kwake si jambo la kughadhabisha, basi yeye anaweza kufuatilia akijua kwamba hichi ni kitendo cha kawaida ambacho hata mimi naweza kujihusisha.
Ni kweli kuwa ukahaba ndiyo kazi ya jadi zaidi tangu kuumbwa kwa mwanadamu, lakini kama wanavyosema wenyewe, japo ni kazi ya laana, ni kazi iliyofanywa kwa madaha na ustaarabu.
Utakuta kwamba malaya ni tabu kuondoa. Chembele chenye kusema kwamba hakuna kazi ambayo ya zamani zaidi kushinda umalaya.
Huku wanaharamu waliozaliwa kutoka kwenye vitendo hivyo wakistiriwa na jamii ili jina lao lisipakwe tope na kutawaliwa na izara na aibu. Na tunapochelea kuukubali uhalisia wa maisha, basi natija yake itakuwa ni kukithiri kwa maradhi ya zinaa na kufifia kwa maadili kwenye jamii zetu, kwani mvundati ni mwanati, yani mvunja nchi ni mwenye nchi. Na kukinasua kizazi hiki kilichopotoka ni jukumu letu sote kama jamii, mimi na hata wewe. Saida Swaleh, makala maalum ya KTN Leo.